Jina gani unaitwa?
Naitwa Mwamvua, babangu ni mganga.
Unaitwa Mwamvua. Na baba nini?
Ndiyo. Babangu ni mganga, ndio alionipa hilo jina.
Jina la Mwamvua.
Ndiyo.
Wewe ndio Mwamvua.
Ndiyo.
Na baba yako ni mganga. Na ulikuwa uoni siku miaka mingapi?
Ndiyo. 6.
Alikuwa hajakusaidia kuona siku zako? Miaka 6 kukutibu, alikutibu.
Ndiyo. Amna, alikuwa hajui chochote, hata ya mapepo hakuyajua nilikuwa nayo. Nilikuwa tu napatwa na hasira, nagombana nao. Wenyewe walikuwa wananilaani tu, maneno mabaya ndio walikuwa wananipa.
Ukaja huku, ulikujaje huku?
Mama mdogo wangu ndiyo yule pale.
Ndio alikuleta. Mwambie mama mdogo njoo.
Mama mdogo njoo.
Mwamvua. Hello. Leo nakula keki ya upako. Mwambie jako leo nakula keki ya upako.
Today the anointing king.
Siku yangu inanihusu.
My day concerns me.
Lazima iwe nuru.
It has to be light.
Lazima iwe baraka.
It must be blessing.
Lazima iwe baraka.
It must be a blessing.
Na kila aliye kinyume na mimi haitamfungulia mlango.
Whoever is against me, it won't open door for them.
Ayaya. Mama yake mdogo huyo Mwamvua, babake ni mganga.
Babake ndio ni mganga
Na alikuwa aone siku zake miaka 6.
miaka 6
Sasa na mapepo
na mapepo na mama yake hakujua hiyo kitu na baba yake hakujua pamoja ni mganga.
kwa
Siku ya Jumapili nikaambia hivi, fungueni TV.
nyumbani.
Fungueni TV muangalie, kwa sababu siku ya Jumanne ndio mtoto amekanyaga hapa.
Aha.
Kukanyaga mafuta mtume ilikuwa ni issue. Yaani kuingiza miguu kwenye kapeti hataki.
Kwenye carpet.
Anaungua.
Ana?
Anasema ulivyokuwa unaomba. Yaani anasikia kama nati zinakatika kwenye mwili wake.
Aha.
Sasa nikamwambia fungueni TV muangalie siku ya Jumapili, kama Jumanne mkuangalia. Wakafungua. Wakawa wanaangalia. Baada ya kuolewa binti, baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, mama mkwe wake alimpa dawa kusema kwamba ni kinga.
Nani?
Mama mkwe wake.
Huyu binti aliolewa.
Ika ile sio kinga.
Ana miaka mingapi ameolewa?
Ameolewa mwaka 2020, sema mwaka gani?
2019.
2019. Kwa hiyo na miaka 6 karibu kwenye ndoa. Na hiyo miaka 6 yote huoni siku zako.
Ndiyo.
Alipoolewa tu akaanza kuona au.
Alipoolewa akaanza kuona hayo mambo ya ajabu ajabu. Mama yake alichokifanya, akaambia hivi, mwanao anashika kamba anaenda kujinyonga huko maporini.
Aha.
Sasa mama yake kunipigia simu, mimi naongea naye dadangu, namuuliza mnaendeleaje? Kwa sababu mimi naishi huko. Ananiambia huku mambo mabaya. Mambo gani mabaya? Kila nikiongea ananiambia habari ya mtoto wake. Nikamwambia si mtoto aje huku kwenye madhabahu atafunguliwa.
Aha.
Ah, mimi siamini bwana.
Haamini eh?
Mtoto akichanganywa kule anarudi kwa baba. Akifika huko na anapigwa tena na mizimu. Anarudi tena kule. Nikamwambia hivi, mimi nitafanyaje? Kila siku nakuja pale mtume anasema kila mtu amkomboe ndugu yake. Mimi nataka nimkomboe huyu mtoto. Mtume alivyosema hivi tufunge siku 12. Nilifunga kwa imani kubwa. Nikiita nafsi ya huyu mtoto. Niliita ndani ya siku 7 huyu mtoto alitoka kwa mume wake, alitoroka mpaka nyumbani kwao. Akafika paka akamwambia mama nataka nauli, naenda Dar es Salaam. Akamwambia unaenda kwa nani? Akamwambia naenda kwa mama mdogo anipeleke madhabahuni.
Anapeleka madhabahuni.
Akafika siku amenipigia simu Jumapili tuliokulaga ile keki, Jumapili tuliokanyaga mafuta. Ile ndiyo alinipigia. Nikasema umekuja muda mwafaka. Jumanne ndio nikamleta hapa kukanyaga hayo mafuta.
Aha.
Ndio akaanza kutokea mambo ya ajabu. Tuliondoka hapa mpaka nyumbani. Asubuhi namuuliza, kaamka kanuna, hataki kuongea na mimi. Nikamwambia una shida gani? Nieleze tu. Nikampa mafuta akanywa. Akamaliza akalala. Akaniambia hivi usiku sijalala. Unaulizwa nini? Oh, nimeona sauti zinaniita. Sauti gani? Nasikia sauti za nyumbani kule nilikoolewa kwa mume wangu.
Aha.
Wanaita, Mwamvua, Mwamvua toka nje. Nikinyanyuka simuoni mtu. Nikirudi kulala saa 7. Majoka, yeye ananiambia majoka alikuwa anayaona makubwa, yani sio majoka ambayo ya kawaida. Yanamzunguka hivi.
Baada ya kula keki ndio akaona siku zake.
Baada ya kula keki ndio akaona siku zake, na baada ya kuleta ile dawa ambayo alikuwa na mama mkwe wake akaileta pale alipokuwa anapeleka waganga.
Ilichomwa pale.
Ikachomwa hapo. Na yani siku ile nilimgusa hapo. Alipotoka hapo akaniambia hivi, hivi nilikuwa wapi?
Ye mwenyewe
Nilikuwa wapi? Nikamwambia tuko kanisani, wewe uko wapi? Akasema hapana, mimi sikuwa hapa. Nikamwambia ulikuwa hapa. Nikamuuliza umezaliwa mwezi wa ngapi? Akasema mwezi wa 9. Ukaita watu. Nikasema uje muda mwafaka. Akasimama hapo. Tukaimbia ile nyimbo, akachukua keki. Kula, wenzake wanakula hapa keki, akaondoka na keki.
alipokula
Akarudi naye mpaka pale nilipokaa. Anasema hivi, sasa aka kadogo aka katafanya nini? Nikamwambia wewe kula kitu hicho utaona. Akala mtume hapo hapo akaanza kugaragara tumbo. Tumbo, tumbo, akaletwa hapa mpaka mbele. Ukaombea. Ulipomaliza kuombea pale akasema waisha tu pako nyumbani. Tukaondoka. Mimi imani yangu nikasema hapa kila kitu kimeisha.
kimeisha
Tukaondoka. Kufika saa 1 ananiita, mama njoo. Mama nimeona siku zangu.
tayari.
Nikaambia hongera. Muda huo huo alikuwa na simu. Mume wake akapiga simu mtume. Nasikia anaongea naye, anamwambia ulikuwa wapi?
Anamuuliza
Akamwambia kwani vipi? Ulikuwa wapi? Kwani vipi?
mume wake, anamuuliza ulikuwa wapi? Ulienda wapi?
Kumbe muda huo mama yake amekaa na mama mkwe wake na mtoto wake wa kiume. Anamwambia hivi, umeharibu kila kitu.
Mambo yameharibika.
Mambo yameharibika. Mimi nikachukua simu nikamwambia hayajaharibika, utakuja kutubu mahali hapa.
Ukaambia hajaharibika.
Nikamwambia hajaharibika, utakuja kutubu mahali hapa. Maana yake alisema dada atampigia magoti na huyu atapiga magoti.
Baadaye moto wako kwanza ulienda wapi?
Moto umewaka, wao ndio watakuja kupiga magoti hapo. Mimi nilichokifanya nikaizima ile simu na laini nikaitoa. Nikasema sasa tutafutane.
Haleluya. Ulikuwa wapi? Wanaelewa kilichotokea.
They understand what happened.
Hapa alichofanya ni kula keki tu.
What she did was just eating a cake, and things have changed.
Mambo yamebadilika. Nakupa jina jipya, nyosha mkono juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimesamehewa. Sema nimesamehewa.
Asante Yesu. Nimesamehewa.
Nimebadilishwa.
Nimebadilishwa.
Mimi ndiye bora kuanzia sasa.
Mimi ni Debora. Kuanzia sasa
Wewe sio Mwamvua tena. Simama, simama, relax. Nipe mkono. Sema nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Sitateseka tena.
Sitateseka tena.
Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Nenda kwa amani. Sasa nataka njoo na wewe mama yake mdogo. Nataka muelewe maisha watu wengi wanatawaliwa bila kujua.
I want you to understand.